Kuna jambo limezuka au limeandaliwa linaitwa the New World Order. Tumefahamiana vizuri? Hili jambo linaitwa the New World Order. Ni neno linalomaanisha falsafa na maono ya ulimwengu unaokuja huko baadaye, ulimwengu ambao utawavua watu katika misingi ya dini yao, ulimwengu ambao utakaokuwa hauhesabu kama ndoa ni sheria iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimwengu ambao utaendelea kuruhusu ukiamini kwamba ndiyo uhuru wa mwanamke kusagana na mwanamke mwenzake, ulimwengu ambao utakaoendelea kuruhusu na kuona kwamba ni uhuru wa kibinadamu mwanamume badala ya kuoa basi ni ruhusa kwake kuingiliana na mwanamume mwenzake, ulimwengu ambao utakaoruhusu mwanadamu kujamiiana na mnyama, ulimwengu ambao la taatarifu ayu shiarati dini, ulimwengu ambao utakuwa hautambui jambo lolote la kidini, ulimwengu ambao utakuwa hautambui tamaduni zilizowekwa kwa ajili ya misingi ya kidini. Sasa kwa nadharia hiyo unaona rasmi kwamba tunarejeshwa kule ambapo tulipotoka kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haya yote ambayo nimeyataja leo yanatengenezwa kuja katika sura mpya yalikuwepo, na kuondoka kwa haya ulikuwa ni ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwa kuangalia haya machache unapata falsafa kamili au sehemu ya falsafa na hekma ya kwa nini tunasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sehemu ya kwanza huwa istirja'u hadhihi al-umma ila mabadi'i al-islam. Tunafanya hafla ya ujio au uzazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwanza kwa ajili ya kurejesha umma katika misingi ya sheria za Kiislamu. Tunasherehekea maulidi uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kurejesha umma katika misingi ya kiitikadi na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kurejesha umma katika historia ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tunasherehekea maulidi kwa sababu ya kurejesha umma kuja kuyatekeleza kivitendo na kuyaishi maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ambavyo alivyotufundisha katika sunna zake, kwa maana ya hadithi zake ambayo ni maneno yake, matendo yake na yale ambayo aliyokuwa anayafanya au yakifanywa mbele yake na yeye anayakalia kimya, kwa maana ya kuridhika.
Kwa uchache, hii ndiyo falsafa ya sisi kufanya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa tafsiri hiyo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jambo hili kwetu sisi imekuwa ni wajibu kwa ajili ya kuhifadhi utamaduni, ile athaqafatul islamia, the Islamic culture, ule utamaduni wenyewe wa Kiislamu. Wakati the New World Order inafanya harakati za kuwaondoa watu katika mlengo huo,